Ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, waambie mimi Mungu ninasema kuwa enyi waja wangu ambao nyinyi mliochupa mipaka sana katika nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, na rehma za Mwenyezi Mungu. Dhahire, inna Allaha yaghfiru dhunube, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyasamehe makosa kwa yule ambaye atakayekuwa ametubu au wale ambao watakaokuwa wametubu, jamian, makosa yao yote walioyafanya. Innahu huwal ghafurur rahim, kwa hakika bila shaka yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwingi wa msamehevu na ndiyo mwingi wa kurehemu. Hiyo ni Suratu Zumar aya ya 56. Dhahiri. Walakin, lakini bimadha takunu taubatu qatlu lmumin amdan, lakini ni vipi itakuwa toba? Toba ya kumuua mu'min kwa makusudi, toba yake itakuwa namna gani? Toba yake yatafanya nini? Dhahiri. Yataallaqu bihi thalathatu huquq, toba yake ya huyo ambaye ni muuaji inahusiana kwanza na haki tatu. Hizo haki tatu hizo, ili toba yake aikamilishe na Mungu aikubali, kuna mambo matatu ya kufanya. Mambo hayo matatu yametaalaki kwake, ni lazima ayalete, awe nayo. Dhahire. Alhaqu alawwal, haki ya kwanza ni haqullah. Kwanza kuna haki ya Mungu. Huyu bwana amechupa mipaka, amefanya kosa kubwa sana la kumuua mu'min, na kosa hili alilolikataza, wa kwanza kabisa alilolikataza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo amevunja haki ya Mungu aliyomkataza yeye asiuwe, yeye akaua. Kwa hiyo kuna haki ya Mungu, alete toba kwanza kwa Mungu, Mungu ambaye yeye ndiyo aliyomkataza yeye kuua na akaua. Hiyo ni haki ya kwanza. Alhaqu thani, lakini haki ya pili, haqul maqtul, ni haki ya aliyeuliwa. Huyu aliyemuua amemdhulumu, kafanya mambo ambayo Mungu aliyomharimishia, yeye kamuua ima kwa bastola, yeye kamuua ima kwa uchawi, yeye kamuua ima kwa sumu. Kwa hiyo huyu ambaye aliyeuliwa ana haki zake, ana haki ya kuishi, ana haki ya Kutunzwa haki zake za kuishi. Lakini wewe ukaenda ukampa sumu au ukamuua kwa gari yako au ukamuua kwa bastola bila taya haki dhahire. Alhaqu thalith, lakini haki ya tatu, haqu awliyai lmaqtul, ni haki ya ndugu za yule ambaye wewe umemuua. Haki za ndugu wale ambao wewe umemuua. Huyu umemuua tayari, mambo yake yameshakwisha, hawezi kusema, hawezi kunyanyuka, hawezi kufufuka. Mtu huyu tayari umeshamuua. Lakini hawa ambao ni ndugu zake na wao wana haki, kwa sababu umewaulia ndugu yao. Kwa hiyo vitu vitatu: haqullah, haqul maqtul, haqu awliyai lmaqtul. Mambo hayo matatu dhahiri. Amma haqu Allahi taala, ama haki za Mwenyezi Mungu mtukufu, haki yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa idha taba minhu taib, fa idha taba minhu, pindipo katika haki hiyo ukirejea kwa Mungu, ukileta toba kwa Mungu kwa dhati kabisa ya moyo wako, taba Allahu alayhi, Mungu humkubalia toba yake. Wala shakka fi hadha, na wala hakuna shaka katika jambo hili. Wa amma haqqul maqtul, na ama haki ya yule ambaye aliyeuliwa, falmaqtul haquhu indah, yule ambaye aliyeuliwa haki yake iko kwake. Wa huwa qad qutila al'an, nayo ameuliwa hivi sasa. Wala yumkin atahallul, na wala haiwezekani kujisafisha minhu, katika dhambi hiyo, fi dunia, katika hii dunia. Dhahiri. Walakin, lakini hal taubatuhu, je, toba yake takdhi? Dhahiri. Toba yake inaweza kulipa dhambi ya kuua? Dhahiri. An yatahammala Allahu anhu, au Mwenyezi Mungu anaweza akambebea haqa almaqtul. Dhahiri. Kwa ile haki ya yule ambaye aliyeuliwa. Dhahiri. Fayuaddihi anhu, basi Mwenyezi Mungu akaweza kumlipia.
Am la budda min akhdhihi bil iqtisas, au hakuna budi, ni lazima na yeye afanyiwe qisas minhu, kutokana na dhambi hiyo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Dhahire hadha mahallu nadharun, basi mahala hapa ndipo mahala ambapo kuna kauli mbalimbali chuoni. Famin alulama man qal, basi katika baadhi ya hao wanawachuoni wapo waliosema inna haqa almaqtul, hakika haki ya yule ambaye aliyeuliwa, la yasqutu bitauba, haiwezi haki yake ikapomoka kwa wewe kuleta toba, haki yake ikapotea kwa wewe kuleta toba, yani ulete toba halafu yule ambaye aliyeuliwa basi haki yake ipotee. Wanawachuoni wanasema hapana. Dhahiri lianna min shuruti tauba, kwa hakika bila shaka wanasema kuwa miongoni mwa masharti ya toba mtu kukubaliwa toba yake, kwanza raddul madhalimi ila ahliha, ni kurejesha vile ambavyo vilivyodhulumiwa uvirejeshe kwa wenye navyo. Kama ulichukua senti za mtu, ulinyakua senti za mtu, ulifanya dhulma kwa mtu fulani, basi kabla hujaleta toba, kwanza kitu kile ulichokichukua kwa mtu yule, kwanza ukirejeshe, umrejeshe mwenye nacho, halafu ndio ulete toba. Dhahiri. Wal maqtul, na yule ambaye aliyeuliwa, la yumkin raddu limadhlamatihi, haiwezekani kurejesha haki yake ambayo uliyoifanya kwa dhulma, umemuua. Tutairejeshaje na yeye mwenyewe tayari hayupo, yuko akhira. Dhahiri.